Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Ameweza bwana kupost hapa video, unaona akiwa anacheza mpira kweli kweli pale nyumbani kwake.
Sawa.
Pamoja naona bwana pale pia kuna mfanyakazi ambaye ni anasafisha safisha mazingira pale nini.
Mazingira.
Kawa naye anamsupport kwa namna moja au nyingine.
Namwangalia boss.
Wanasema ndoto za Harmonize
Ye mwenyewe anasema ndoto zilikuwa kucheza boli, kwa mziki zikahamia.
mwanzo zilikuwa mara ghafla.
Kwa hiyo ndoto zake ilikuwa one day awe mchezaji mkubwa wa mpira, aje kuwa kina Samatta, aje kuwa kina Simon Msuva. Lakini mwisho wa siku akahamia kwenye mziki. Huenda angefanya vizuri zaidi. Huenda angekuwa kwenye mpira angefanya zaidi, kwa sababu mshikaji anaonekana anajituma sana, anajituma sana kwa kila kazi, kwenye mziki anajituma. Huenda pia kwenye mpira angekuwa vizuri zaidi ya maelezo. Jeshi kama Jeshi, Konde Boy kama Konde Boy, Bakhresa. Komi Bakhresa.
Call me Bakhresa.
Sawa?
So kuna video hapa bwana ameweza kuposti, hebu tuziangalie hapo.
Tulia Jose, ukajua ngoma inadondoka ni.
Kujikuta ball dancer uongo.
Yo, yo, this is Konde Boy all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gang for everybody, aka Teacher, aka Jeshi, aka Bakhresa. E bana, nikukaribisha kwenye Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 pale viwanja vya Tabata shule. So go get your ticket right now kwa sababu list ni ndefu sana. I got my brothers and sisters kutoka nchi za Afrika Mashariki zote, from West Africa mpaka Congo. And there's no point of me doing this by myself, so I'm gonna bring all my brothers and sisters in the same stage, Afro East Carnival, Tabata shule mwezi wa 3 tarehe 5. So let's do this together. Powered by Sick Media, powered by Bongo Don, powered by Clouds and Friend, powered by Zik Media, baby. So let's do this together. Go get your ticket right now. I see you there. Keep it up. This is Clouds and Friend, baby.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia vipi, lakini ufundi wake unampa asilimia ngapi?
Jamaa anaweza control mpira. Kwa sisi ambao kidogo tunachezaga mpira, control anaweza.
Nasikia wewe kipindi kuna piga ball ulikuwa unakuita mguu wa nyoka.
Hapana, mimi kwa sichezi mpira sana. Ila napenda mpira sana. Kwa hiyo ni mwamba fulani ambaye anaweza control mpira, anacheza nini hivyo kawaida.
Kwa nini ulikuwa unaitwa mguu wa nyoka?
Kwa sababu nilikuwa na speed kama nyoka kwenye nyasi. Kwenye nyasi nilikuwa na speed sana. Okay?
Kwa hiyo ulikuwa ukikanyaga hivi uwanja ni moto.
Speed ya hatari.
Huyo mwingine anasema kwamba Makonde kaupiga mwingi aise. Makonde uko vizuri sana aise. Kwa sababu kwamba da Bakhresa kiukweli umeua sana aise. Bakhresa mpira umeua sana aise. Tayari naona wameshaanza kuandika
Uko vizuri. Jera Bakhresa ishapita. Alafu hiyo kauli ya Harmonize amesema kwamba mwambie, alikuwa anamaanisha tumwambie nani?
Bakhresa
Tumwambie nani? Yaani ile aliyosema kwamba mwambie na ige na hii. Si ni nini kwenye hizo picha zake hiyo?
kwamba hebu mtumie hii DM mwambie Bakhresa anataka umlipe hii.
Labda Diamond kama unaweza piga na hii.
Labda Diamond.
Kama unaweza unajifanya ni mnyama. Kwa sababu mimi niko full package mpaka na mpira. Mpaka na mpira naweza mzee. Biana yuko wapi? Asimu anaonekana au amshamfukuza kimya kimya.
Hamna.
Au ndo atakuwa anachukua video eh.
Akaja akasema tulia mtoto mdogo, Jose wa mipango.
Tulia, mimi ndo mnyama. Fundi wa mafundi. Sawa? Alafu akamwambia Samatta ya challenge iendelee.
Kama Samatta na kusubiri usijifanye hujaona.
Kwamba amwige sasa Samatta si ndo kazi yake, ni sehemu yake ya maisha. Yaani ndo kazi yake. Yaani yeye anapopiga mpira ndo amelipwa hela. Ogopa sana mtu kama mimi nikicheza mpira ndo nalipwa hela. Alafu unacheza tu kwa ajili ya burudani.
Ya kujifurahisha.
Ogopa sana wewe. Yaani mimi nikicheza ndo napiga naingiza begi. Alafu wewe unapiga tu kama burudani. Labda ungemtishia kwenye mziki, lakini kwenye masuala ya mpira ni sehemu yake. Anaingiza madola.
Hapa naona bwana anajiandaa na show.
Yo, yo, this is Yo, yo, this is Konde Boy all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gang for everybody, aka Teacher, aka Jeshi, aka Bakhresa. Eh bana, nikukaribisha.
Haya bwana.
AKA nyingi za kutosha, Teacher Bakhresa. Anakwambia mnajiandaa kwa ajili ya show. Siku zimeisha jamaa, zimeisha. Leo zibaki kama siku kama leo ngapi hivi? Zibaki kama siku kama 8 hivi.
Tarehe ngapi? Tarehe 5. Tarehe 5 bado siku nyingi sana.
Zibaki kama siku 10 na kitu eh? Siku kama 10 na kitu hivi.
Kwa sababu bado siku 10.
Leo 23, siku 10 zimeisha. Zimeisha hizo. Imeisha hiyo. Tunasema imeisha. Tusubiri tu wakati ufike. Jeshi akinukishe show itakuwaje? Sio tunachotaka. Tutakuwepo pale, tuna support Mtanzania mwenzetu. Tuna support Watanzania wenzetu, kazi juu ya kazi. Batu bampa wanasema Waswahili.
Huyu mwingine anasema kwamba yao yao. Kosa kwamba boya wewe hauna kitu, una force tu ili mfanane.
Jeshi. Nani sio? Alafu tarehe 20 ngapi atakuwa Mwanza Harmonize tarehe 26 sijui. Ndio 26 sijui atakuwa Mwanza anakinukisha huko.
Tutakuwa Mwanza pia kule.
Baadaye tena atarudi huku. Kwa hiyo pesa hiyo inaingia, yani ni pesa, yani unajua ni pesa.
Mambo ni mengi.
Anakwenda sehemu yoyote anaenda kupiga pesa. Kila la heri bwana Mwamba, fanya kazi sana. Tumeagizwa tufanye kazi ili tuweze kupata maisha bora, maisha mazuri.
Sasa kwamba haki kwa wanaopenda vichekesho, okay? Kwa sababu kwamba kwani hapo huoni jina linajieleza kabisa au mpaka ushikiwe fimbo? Kaandika Bakhresa, manake hiyo inakwenda kwa Dangote.
Kwamba ile kauli ya kwamba mwambieni ajibu naye, mtumieni DM
Mwambieni ajibu na hii. Sasa huyu hapa kaja. Huyu hapa kaja. Sasa tumtumie nani jamani? Akasema kwani wewe hapo huoni kabisa kwamba jina linajieleza kabisa?
Bakhresa atumie Dangote.
Jina tumia Dangote.
Sawa?
Sasa kwamba mbona kila muda anamtaja mwenzie tu wakati watu hawana hata muda naye.
Lakini hajamtaja mtu.
Hajamtaja mtu.
Mwambie tu Bakhresa, mwambieni DM.
Sasa kwamba Tanzania mnapenda kujimaliza, kwani kamtaja mtu au nyie ndio mnachonganisha? Kwa sababu kwamba kamtaja mtu, mbona huyo kwamba kamtaja mtu bwana huyu ambaye amemtagi ni mbuzi au ni ng'ombe. Sio jina la mtu hilo. Sasa kwamba anamchokonoa Simba tu huyu jamaa. Kwa nini?
Kwa tu mtafasiri ni Mondi. Sasa hapa hajataja jina lolote kwamba mwambieni kwamba hawezi, hana kiwango.
Mwambie ajibu na hii hashtag Bakhresa.
Kwani Diamond ameshamjibu Harmonize kwa chochote? Mbona upo kimya sana?
Sasa kwamba eti anadai tumtumie Sadara.
Mtumieni DM ajibu na hii kama naweza.
Sasa kwamba wapi amesema Diamond, ila nyinyi mashabiki bwana. Kwa sababu kwamba kwani wewe unadhani kwamba kamaanisha nani? Jiongeze. Kwa sababu kwamba mtumie Dangote babalao. Kwa sababu kwamba muda wote anahala. Kwa sababu kwamba mtumie Bakhresa. Kwa sababu kwamba da Bakhresa tena jamani, msikute nyie ni Diamond Platnumz. Hamna ugomvi, mnazinguana tu. Kwamba ukute Harmonize na Diamond ndio wanazinguana.
Yeah, anasema hawana ugomvi. Wanazinguanaga tu yani, lakini ni washikaji.
Wewe.
Hao washafikia pabaya wale. Wewe ungeweza. Wewe ungeweza blaza.
Za kwamba hivi huyu bwege Bakhresa anamchukuliaje? Anadhani ni kama wajomba zake wale wa Chitoholi. Asipoangalia atamtokea puani. Yule mzee sio wa drama.
Unamjua kama sio mzee wa drama, maana yake ni mpole sana na hizo mambo. Kama shakufanya tukio lolote zito ndio unaogopa, lakini kama hajawahi kufanya kitu chochote kizito, mwana tu ndugu yetu.
Sasa kwamba yani huyu anapendaga kulazimisha vitu. Mondi aache kufikiria vitu vya maana, aanze kufikiria danadana. Pumbavu kabisa.
Kwa Mondi ndaje vitu vya maana. Kwa hiyo nakwambia Mondi ndo ameambiwa kwamba nijibu. Mtumie DM hii hapo, mwambie ajibu kama yeye anaweza. Call me Bakhresa, nyama, Konde Boy.
Ah, tayari kweli.